Uhali gani mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Enoiz Media. Ni asubuhi hii ambapo uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashrif ambapo alikuwa amepanda kada na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umeweza kuthibitisha na kuweza kutoa ushahidi wa kile ambacho kilitokea kipindi ambacho anatekwa kiongozi huyo Ali Kibao. Uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashrif umesema tukio la kutekwa kwa aliyekuwa mjumbe wa sekretariat ya Chadema Ali Kibao ndani ya basi lao liliwashtua na walishindwa kuzuia kutokana na wahusika kuwa na silaha za moto na waliwatishia wafanyakazi waliokuwa ndani ya basi hilo. Kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi, msimamizi wa mabasi hayo Shabani Mbeta amesema Mzee Kibao anamfahamu, ni mteja wetu wa muda mrefu. Tulishangazwa na tukio hilo na limetuliza sana. Watu walikuwa na silaha za moto na walitutishia kwenye gari letu ambalo walilizuia kwa mbele na nyuma. Aidha, uongozi wa kampuni ya mabasi ya Tashrif umesema mtu aliyekuwa ndani ya basi hilo na kuambatana na watekaji alikataa kutoa taarifa zake mwanzo wa safari, lakini baada ya kulazimishwa alizitoa taarifa hizo kasoro namba yake ya simu na taarifa zake za tiketi zimeshawasilishwa polisi. Hiyo ni habari ambayo bado inaendelea kupop up, kuendelea kuzua gumzo na kuendelea kuamsha watu tofauti tofauti kutokana na tukio la utekaji wa kada na kiongozi wa sekretariat ya Chadema Ali Kibao lililotokea tarehe 6 na mwili wake kukutwa tarehe 8 ukiwa umeshaharibika kwa sababu wauaji au watekaji hao walikuwa wamemwagia tindikali, kwa mujibu wa katibu mwenyekiti wa chama hicho cha demokrasia Freeman Mbowe. Lakini pia hiyo hiyo taarifa imewaibua watu tofauti tofauti kuweza kulizungumzia hili, akiwemo Rostam Aziz, lakini pia na uongozi au ubalozi wa Marekani. Wao walianza kwa kusema hivi: wakati taifa linaomboleza kifo cha kiongozi wa Chadema Ali Mohamed Kibao, Marekani na mfanyabiashara tajiri Tanzania Rostam Aziz wametoa matamko makali wakitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya wimbi la hivi karibuni la utekaji nyara na vurugu. Marekani imetoa wito wa uchunguzi huru, wa uwazi na wa haraka kuhusu kesi zinazoendelea za utekaji nyara na mauaji ya Kibao. Katika tamko lililotolewa Septemba 9, 2024, ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam ulisisitiza kuwa mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamata, kupigwa na juhudi nyingine za kuwanyima raia haki kabla ya uchaguzi havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Tamko hilo pia lilitoa lambilambi kwa familia ya Kibao na taifa, likisisitiza kuwa vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazodhaminiwa na katiba ya Tanzania. Katika tamko tofauti, mfanyabiashara na bilionea Tanzania kada wa CCM Rostam Aziz alilani ongezeko la hivi karibuni la vurugu ikiwemo utekaji nyara, mateso na mauaji ya kusikitisha ya Kibao. Azizi alieleza huzuni yake kwa familia iliyoachwa na jamii ya Chadema akisema, najiuliza na Watanzania wote kutoa lambilambi kwa familia kumlazi. Alianza kwa kusema Najiunga na Watanzania wote kutoa rambirambi kwa familia, ndugu, marafiki na viongozi na wanachama wa Chadema kwa msiba huu wa kusikitisha sana. Azizi pia alimsifu Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwitiko wake kwa mgogoro huo. Alibainisha kuwa ujumbe wake wenye nguvu ulithibitisha kujitolea kwa Tanzania kwa maadili ya kidemokrasia na haki za binadamu. Rais ametoa ujumbe wenye nguvu akisema nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haitavumilia vitendo vya kikatili kama hivyo, Azizi alinukuu. Lakini pia Azizi aliwataka Watanzania kuungana dhidi ya kurejea kwa vitendo vya ukandamizaji, akihimiza umma kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika kupambana na ukatili. Aidha, kama raia wa Tanzania ambaye amehudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi na ambaye alilelewa katika taifa linalodhamini utu na thamani ya ubinadamu wetu dhidi chini ya msingi ya uhuru na haki, na wasii wa Tanzania wenzangu, tuungane na kukataa kurejea katika enzi za giza ambapo utu na maisha ya binadamu yalionekana hayana thamani, alisema Azizi. Alithibitisha tena msaada wake kwa Rais Samia Suluhu Hassan akimsifu kwa kujitolea kwake kwa haki za binadamu na haki za watu wa uraia wa Tanzania. Azizi alihimiza taifa kusimama pamoja kurejesha na kudumisha maadili ya msingi ya ubinadamu, uhuru na haki kama ilivyokusudiwa na waasisi wa nchi hii. So hiyo ni taarifa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kuleta mjadala mkubwa sana baada ya kifo cha au kuuawa kwa aliyekuwa mwenyekiti wa sekretariat ya Chadema, lakini pia kada wa chama hicho Ali Kibao, ambayo imeibua hisia za watu tofauti tofauti. Lakini pia ukiachana na hiyo habari, lakini pia kuna watu ambao walijaribu kuweka maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilitolewa na taarifa ya mabasi ya Tashif kwamba wao walikuwa wametekwa na watu hao ambao walikuwa wana silaha kiasi cha kwamba waliwatishia na walishindwa kufanya lolote. Kuna huyu mmoja amesema hata kama alitoa taarifa ya jina anaweza kaandika la uongo. So kikubwa kilichokuwa kinahitajika hapo ni taarifa nyeti ambazo ni namba za simu. Lakini issue ambayo tumeambiwa hapa ni kwamba utoaji wa namba ya simu wa huyo ambaye alikuwa ndani ya gari alikuwa anaungana na hao watekaji ilishindikana kuipata, maana alikataa kuitoa na yeye aliandika jina tu ambalo wengi wanadauti kwamba linaweza likawa ni jina la uongo. So taarifa ni hiyo, tuendelee kumwombea mzee wetu Ali Kibao apumzike kwa amani, japo kifo chake kimehuzunisha watu wengi sana.